Washukuru Waislamu ambao wamejitahidi kuitika wito wa ndugu yetu, kaka yetu, rafiki yetu Bwana Ali Msagara, na pia kuitika wito wa chama na kuchangia katika haya ambayo nayo hapa leo. Ni kweli Hamisi Ali Msagara amesikitika kwa kuona Waislamu wengi hawakutokea. Nitaka kumfahamisha tu kwamba ni hali ya jamii ya Kiislamu ilivyokuwepo. Kuna maforce kampani ambazo zimetokea na hasa katika vijana wa Kiislamu na baadhi ya watu, lakini alhamdulillah, kwa kuwa yeye ni Muislamu na ujumbe si lazima uchukue watu 500. Ujumbe unaweza kuwa ni mtu mmoja, wawili, na wakawa wametekeleza ule ujumbe. Kaka Ali, kuna vitu ambavyo umeongea kwa muhimu ambavyo umeviona hapa katikati, umoja, usalama. Nitakufahamisha kuwa Waislamu kwa muda mrefu Sud Kivu na Kongo nzima, na wanavijua kama vile uko mambo effective. Kwa muda mrefu sana Waislamu uko vitani wao kwa wao. Usitizame tu Nord Kivu, lakini utizame na Sud Kivu. Nimekuja kama Muislamu wa kawaida kwa hapa, lakini Uislamu wa Sud Kivu uko vitani bora hata Waislamu wa Nord Kivu walikuwa wanapigana na wanafanya maendeleo, lakini Sud Kivu sio hivyo. Kuna vita za kishenzi sana ambazo zipo, na Waislamu mpaka sasa hawajajua uongozi wao, na hasa tumefanya mobilisation ili mashehe wajue dini yao na wajue wajibu wao. Mimi nitaomba kabla hujaenda Goma, ili swala la Bukavu uwe umeliingilia kama vile ulivyofanya Nord Kivu. Juzi hapa nimeona viongozi wa Kiislamu wameitwa na gavana wa Nord Kivu na alikuwa na naibu wake. Wallahi subhanallah, tukiendea hapa ku guvernora, kila Waislamu, kila kundi linakwenda kudai uongozi. Na kuna siku nilikwenda pale kwa naibu gavana ambaye yuko charge na finance, tulikuwa na mzee, tumepata taarifa nyingi sana ambazo ziko pale. Mimi sitaki kusema kuwa shekhe iwe yuko juu ya Waislamu au yuko kiongozi. Mimi nimekuja Muislamu kama wa kawaida, lakini nimeona Waislamu hapa, mzee yake Kali Msagara, kwenye mazungumzo yote hapa Waislamu wamezungumzia mambo ya tumbo, hawakuzungumzia imani. Na hili mimi nitegemea kuwa Waislamu watakuwa wepesi kuongelea masuala yao ya kiimani kutokana na matatizo yao Waislamu, lakini wameongelea tumbo. Na hili mimi nimesikitika sana kuona hivi. Kumbe kama vile ulisema mtu akija na ng'ombe hapa atatuzoa, tutakwenda zetu. Wengi Waislamu hawana susi na Uislamu wao. Nimesema haya kwa uchungu kwa sababu Uislamu unaenda unadidimia na tutakuwa masukuli. Acha mimi nichukue nafasi kuwa ukitoka hapa Sud Kivu, mimi nakuachia mzigo kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakuuliza. Tumia fursa, waite Waislamu. Kama hawata, kama au wajui, mimi nitawataja. Waje, waite. Miongoni mwao Waislamu wako humu. Wameharibu Uislamu na kila mtu anataka aongoze Uislamu na kila mtu anataka awe mwamuzi wa Uislamu, na ni vitu ambavyo haviwezekani. Mimi nasema niko wazi kwa Naweza nikaridhika Waislamu wawe na kiongozi mwingine, lakini kiongozi wao mmoja. Mimi Khalid sina shida ya chochote. Mungu ameshanipa cheo changu, niko shehe, nitakufa niko shehe, na nitafufuliwa niko shehe, inatosha. Lakini kuitwa kuwa representation nitanitoka, lakini utanitoa kwamba mimi sio shehe, utanivua hicho cheo namna gani? Hautanitoa hicho. Mzee Ali, ukitoka hapa bado hujawaita Waislamu kukaa fasimu na kuwalazimisha. Tutafute kiongozi mmoja tutakayekubaliana naye. Kwa kweli mimi utakwenda siko radhi na wewe kabisa. Mimi nakwambia tu niko wazi. Si ndio hautokwenda, niko radhi katika hili. Karibuni hapa kwa swali la hili. Waislamu wa Bukavu mavurugu. Sitaki mnijibu, lakini nataka vitendo. Mungu akupe nguvu katika haya, na katika hii Allah atakupa nguvu zaidi kushinda vile ambavyo umeongea.